Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri. Bahati nzuri tumepata muda mzuri wa kujiandaa, tumepata pre-season yote 6 weeks na tuko tayari kwa ajili ya kuface mechi yetu na Mlandege. Tunacheza timu tough. Mlandege is very good team, tumeona mpaka CECAFA amecheza vizuri na amesajili vizuri na ndio mabingwa wetu ambao wanawakilisha nchi katika klabu bingwa ya Afrika kwa Zanzibar. Lakini na sisi tumejiandaa kwa sababu tunahitaji hiyo ngao, tunahitaji hiyo mechi kushinda ili kujiandaa vizuri na mchezo wetu wa shirikisho tarehe 21 na Sports kama mnavyojua uwanja wa nyumbani. Kwa hivyo tupo tayari kwa mechi, tumejiandaa kwa kila kitu. Kwa hivyo hii mikiki ya Premier League, pengine kama mtu ana hofu, ni amani jali.
Kwa niaba ya wachezaji kama kapteni wa KMKM Sports Club, mpaka sasa wachezaji tuko vizuri, hakuna injury, hakuna tatizo lolote mpaka sasa hivi. Kubwa ni kufuata maelekezo ya mwalimu kwa ajili ya kwenda kupambana kwenye mechi kuweza kufanikisha. Kama wachezaji tumejipanga vizuri tu, na mpaka sasa nia na mazumuni ni kuweza kushinda katika mechi. Kwa kweli wachezaji waliokuwepo ni wazuri, japokuwa walioondoka ni wazuri zaidi, lakini mwalimu ameweza kuwatrain kila mtu ili kuweza kufix kwa kila sehemu.
Wito kwa wasimamizi wa sheria za mpira wa miguu kwa maana mareferees. Msimu uliopita kumekuwa na fununu nyingi the way ambavyo wanasimamia sheria 17. Lakini mimi nataka kuamini kwamba kazi ya uamuzi ni kazi ngumu duniani, na ndio maana wenzetu wameweka means tofauti za kuwasaidia waamuzi. Ukiangalia hiyo bado haitoshi kuwa ni sababu ya waamuzi kufanya vibaya. Manake kwenye changamoto yoyote wewe unatakiwa kujiimarisha na kufanya kitu kwa ubora. Manake wawe wanawekeza muda wao na kusema hii mtu ni kazi yangu. Kwa hiyo anapokuja uwanjani achezeshe kwa haki na sheria kama ambavyo kanuni zinaelekeza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.